Kichwa cha somo kipindi kile nilisema kwamba ni maombi, umuhimu wa maombi katika msimu mpya, maana tulikuwa tunaanza mwaka kabisa tukitamani kutembea na Mungu, lakini leo kichwa cha somo nimekibadilisha kidogo. Somo linasema kwamba umuhimu wa maombi kwa mwamini au Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa maombi kwa mwamini au Mkristo. Maisha yetu ya watu wa Mungu ambao sisi tumeokoka, tumefunga safari ya kwenda mbinguni, maisha yetu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe tofauti na watu wengine, ili tuwe tofauti na wa mataifa, ili tuwe tofauti na wale wasiomjua Mungu, lazima tuwe na maombi, lakini pia na ibada. Ila leo nitasimamia zaidi kwenye swala la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio kitu muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Hatuna njia nyingine mbadala wa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaishi kwa ajili ya Kristo, na kwa sababu tunaishi kwa ajili ya Kristo, yeye ndo rafiki yetu. Unaweza ukawa na rafiki yako, kama hauna uhusiano naye, huo urafiki hauwezi kufika mbali, si ndio jamani? Ninasema kwamba nina rafiki yangu, lakini kama sina uhusiano naye, siwezi kuwasiliana naye, hawezi akawa rafiki wa kweli. Hata kama atakuwa ni rafiki, urafiki hautafika mbali. Ili urafiki wetu udumu, lazima tuwe tuna mawasiliano. Kwa hiyo sisi wa Kristo lazima tuwe na mawasiliano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na mawasiliano, na njia pekee ya kuwasiliana na Mungu ni njia ya maombi peke yake. Ndio tunaweza kuwasiliana na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika kuomba, wateule wa Bwana. Hakuna namna nyingine ya kuishi bila maombi. Na katika kile kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 12 anasema kwamba nanyi mtakwenda na kuniita, nanyi mtakwenda na kuniomba, nanyi mtakwenda na kuniita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tutakwenda na kumuita na kumuomba, naye atatusikiliza. Ukinyamaza hawezi kujua tabu yako. Usipomuita hawezi kujua una shida gani. Kwa hiyo utakapokwenda mbele zake ukamuita, ndio atajua una shida gani, naye atakuitikia. Amesema kwamba mtakwenda na kuniita, nami nitawaitikia. Mtakaponiomba nami nitawasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuende mbele za Mungu kwa maombi. Tumuite. Wakati mwingine tumekaa tukaona tu kwamba tuna haki. Lakini huwezi kuwa na haki kama hawezi kujua shida yako kama hujamwambia. Kweli Mungu anajua kabisa kwamba una shida, lakini kama hujamueleza hawezi kukupa. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima umwambie kwamba nina shida hii Mungu, ninakuja mbele zako, ninaomba nisaidie. Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna vipengele vichache ambavyo nimeviweka hapa kwa wale ambao tulikuwa na hili somo wakati ule, nafikiri ukiwa unarejea nyuma utaona kwamba maombi huachilia maelekezo katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo mengi ambayo Mungu atakuelekeza kwenye maisha yako. Viko vitu vingi ambavyo tunavipitia tusivyovijua. Lakini kama mtu wa Mungu hutamuomba Mungu, kama mtu wa Mungu hutakaa magotini, huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ambayo Mungu anataka kukuambia, hata kwa habari ya maisha yako binafsi, hata kwa habari ya watoto wako, hata kwa habari ya kesho yako, hata kwa habari ya hatima yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama wewe utakuwa mvivu wa kumwomba Mungu, kama utakuwa mvivu wa kukaa mbele za Mungu, kuna vitu ambavyo hutavipata. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atupe neema ya kuweza kumsogelea. Mungu atupe neema ya kuweza kumtafuta kwa bidii. Na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo neno lake Mungu linavyosema. Tutaenda kusoma tena katika kile kitabu cha Yeremia 33 ule mstari wa 3. Kama kuna mtu anaweza kunisomea nitashukuru. Anasema kama kuna mtu anaweza kunisomea. Anasema niite nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yako mambo ambayo yamekusonga kwenye maisha yako. Viko vitu ambavyo unavipitia vilivyo vigumu kwenye maisha yako. Lakini neno la Mungu linasema, Yeremia anasema, Yeremia anamwambia Mungu, Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Asubuhi ya leo Mungu anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa, yale yaliyo sirini, yale yaliyojificha, yale ambayo usiyoyaweza, yale usiyoyajua. Anasema nitakuonyesha. Labda wewe hauamini. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe hauamini kwamba Mungu anaweza kukuonyesha.
Anaweza kukuonyesha kitu adui amepanga kwenye maisha yako. Anaweza kukuonyesha kitu adui amepanga kwa watoto wako. Mungu anaweza kukuonyesha kama wewe utamuita, kama wewe utamtafuta kwa bidii, lazima ataonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hatuwezi tu kwenda mbele za Mungu kwa sababu tuna mahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuwepo mbele za Mungu, wakati mwingine watakatifu tumekuwa tukienda mbele za Mungu wakati tuna shida, kwamba mambo yamekuwa magumu, mambo yametubana, ndio tunaanza kwenda mbele za Mungu. Tutamtafuta Mungu kwa kulia sana. Lakini Biblia inasema kwamba silaha inaandaliwa wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa amani ndio unaandaa silaha ili wakati wa vita uweze kuitumia. Kuna wakati unafika huwezi kuomba tena. Sijajua kwa wewe, lakini mimi kuna nyakati nazipitia kwamba siwezi kuomba kabisa. Lakini yale maombi ya akiba ambayo nilikuwa ninaomba wakati nina amani yananibeba kwa nyakati zile za shida. Hii miili kuna wakati inachoka, Bwana asifiwe. Hii miili kuna wakati inafika tunapitia changamoto ngumu, hatuwezi kuomba. Lakini kuna wakati Mungu anakupa amani. Lakini wakati tunakuwa tumeshiba, wakati tuna amani na watoto wetu, wakati tuna kila kitu, hatumtafuti Mungu. Tunastarehe, tunafurahi. Lakini huo ndio wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia kwamba mchungaji, mimi ninaombaga. Ni kweli naweza kuamini kwamba unaomba. Unaomba nyumbani, lakini nataka nikuambie hakuna kitu kizuri kama kuja madhabahuni. Jina la Mungu, uko busy. Inawezekana kweli umeajiriwa, huna nafasi ya kuja mbele za Mungu kumuomba, lakini siamini kabisa hata usiku unakosa nafasi. Siamini kama hata ile jioni unakosa nafasi ya kuja madhabahuni. Nataka nikwambie Mungu yuko kila mahali. Ni kweli yuko nyumbani, sikatai. Yuko njiani, sikatai, lakini Mungu hashuki kila mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ikawepo madhabahu. Njoo mbele za Mungu, muombe Mungu, tafuta uso wa Mungu. Yaani haijalishi una amani kiasi gani, haijalishi umekula umeshiba, haijalishi watoto wako hawajambo, haijalishi una kila kitu, tafuta kuwa na uhusiano na Mungu. Maana kwa sababu ya kuomba, si tu kwa sababu tuna mahitaji, si kwamba tu kwa sababu tuna shida, lakini uhusiano wetu na Mungu. Nikakwambia wewe una rafiki, kama hauna mawasiliano naye, huo urafiki haufiki mbali, si ndio jamani? Ili urafiki wenu udumu na tujue kwamba wewe na fulani ni rafiki, ule uhusiano wenu, ukaribu wenu ndio utasababisha tujue kwamba nyinyi ni marafiki. Na kama wewe Mungu ni rafiki yako, wewe Mungu ni baba yako, lazima uwe na uhusiano naye. Uhusiano pekee ni maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtafute Mungu kila wakati. Tenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Tafuta muda wa kuja madhabahuni, mweleze Mungu mambo yako, mweleze Mungu shida zako. Nikwambia ni kweli kabisa Mungu yuko kila mahali. Ukiomba ukapiga magoti nyumbani, Mungu yupo anakusikia. Ukiwa njiani unatembea huko, Mungu anakusikia. Lakini nataka nikuambie hashuki kila mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ikawekwa madhabahu. Ukitaka kujua, kila mahali ambapo Ibrahimu alitembea alijenga madhabahu ili atoe sadaka, ili amwabudu Mungu. Madhabahu ni ya muhimu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Toa muda wako kweli kabisa, uko busy sikatai. Kweli kabisa wewe unawezekana mambo yako ni mengi, lakini tenga hata lisali moja kwa ajili ya Bwana. Njoo mahali hapa kanisani, piga magoti, mwambie Mungu mambo yako. Usichoke kumtafuta Mungu. Usichoke kumlilia Mungu. Haijalishi umemuomba Mungu kiasi gani, haijalishi jambo hilo umeliombea kiasi gani. Nataka nikwambie Mungu amesema niiteni nitaitikia. Amesema niombeni nitawapa. Wewe usikate tamaa, endelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Yeye ataonekana. Amesema nitakuonyesha mambo makubwa, yale ambayo usiyoyajua, yale ambayo yamezuia maisha yako, Mungu atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, jamani, naomba kama kuna mtu ana Biblia angenisaidia. Naona kama muda wetu umekimbia sana. Jambo la pili kwa wale wanaoandika, maombi. Maombi yatakuelekeza watu sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yatakuelekeza watu sahihi kwenye maisha yako. Na kuna watu wengi tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea nao kazini, tumetembea nao kwenye maisha yetu, tumetembea nao kwenye huduma, tumetembea nao sehemu mbalimbali. Inawezekana ni sahihi au sio sahihi. Unaweza ukajuaje ukasema kwamba huyu mtu ni sahihi kwenye maisha yangu? Inawezekana unatembea naye lakini sio sahihi. Anafanya mambo ambayo wewe usiyoyajua kwa sababu uombi. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye ulimwengu wa roho anafunga hata biashara yako, lakini kwa sababu uombi. Umekuwa naye kwenye biashara ukamfanya kuwa rafiki yako, lakini sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Unajuaje mtu sahihi? Maombi yatakuelekeza. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipiga magoti mbele za Mungu ukamwambia, je, Mungu, huyu ambaye niliye naye, niko naye kwenye biashara, tumeweka ubia, Huyu mtu ni sahihi? Huyu mtu niko naye kwenye huduma, je, huyu mtu ni sahihi? Mungu yeye ni mwaminifu. Hakuna aliyewahi kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyewahi kumwomba Mungu, Mungu asimsikie. Ukisoma Biblia, hakuna mahali ambapo mtu alimuomba Mungu, Mungu asimsikie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atakuonyesha watu sahihi kwenye maisha yako. Umetembea na mtu kwa muda mrefu, umetembea na mtu kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, umemshirikisha mambo yako, inawezekana hata sio sahihi. Unamweleza mambo yako, unasikia kwingine. Umekaa naye, umemfanya rafiki wa karibu, unamweleza habari ya maisha yako na nyumba yako na ndoa yako, lakini baadaye unaisikia kwingine. Unamweleza hata kwa habari ya biashara yako, lakini huwezi kujua kwenye ulimwengu wa roho anafanya nini. Utamjuaje mtu kama huyo? Njia pekee ni ya kupiga magoti kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna njia nyingine, wateule wa Mungu, hatuna namna nyingine. Wenzetu wana njia nyingi nyingi. Bwana asifiwe. Kuna mahali wanaenda wenzetu, lakini kwa sababu sisi tumeokoka, tumempa Yesu maisha, tumefunga safari ya kwenda mbinguni, hatuna mahali pengine zaidi ya kwenye magoti. Hatuna mahali pengine pa kueleza shida zetu zaidi ya kwenye magoti. Unapata shida kwenye biashara yako, unapata shida kazini, mweleze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuonyesha namna ya kutembea. Mungu atakuonyesha namna ya kuona huyo ambaye uko naye. Inawezekana huwezi kumwacha, lakini Mungu atakuelekeza namna ya kuishi naye. Mungu atakuambia mambo yaliyo sirini ambayo yako juu yake na namna ya kuishi naye utajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuficha chochote. Maombi yatakuelekeza mtu sahihi kwenye maisha yako. Maombi yatakusababisha kujua nani rafiki na nani sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa tunaishi tunacheka tunafurahi, lakini wakati niko na wewe tunacheka tunafurahi, nikiondoka wewe uko nyuma unaning'ong'a, au uko nyuma na kuwazia yaliyo mabaya. Maana moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye dunia ambayo watu wanatamani sana wewe ungepata shida kuliko raha. Unapokuwa unapitia changamoto, mtu anafurahi kuliko unapopitia raha. Lakini Mungu ni mwaminifu, atakuonyesha nani rafiki ambaye atakubeba kwenye ile hitaji lako, ambaye atakubeba kwa maombi, ambaye atachukua jambo lako kama la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuonyesha watu sahihi kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la tatu, maombi huondoa vizuizi katika maisha yako. Viko vizuizi vingi vinazoweza kuzuia maisha yako. Kuna mahali umekaa kwa muda mrefu, mtu wa Mungu umekuwa ukilalamika, lakini je, umechukua hatua? Umeomba? Umekaa kwenye biashara yako. Viko vitu ambavyo vinaweza kukuzuia kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye huduma, kwa watoto wako. Lakini je, umemwomba Mungu? Yawezekana hiyo ni vita. Muombe Mungu, piga magoti ili vile vizuizi vilivyozuia ausogee, upige hatua. Namna pekee ni maombi. Tusiwe wavivu kwenye maombi. Hatuna njia nyingine ya kuweza kutoboa bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda sana maombi. Yaani ndio maisha yangu. Bila maombi siwezi, na najua siwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yataachilia mambo mengi kwenye maisha yako. Nikutie moyo mtu wa Mungu asubuhi ya leo. Wewe usikate tamaa ukasema ni Mungu anajibu. Mungu anasikia. Tafuta uhusiano wako mzuri na Mungu. Tafuta maisha matakatifu na Mungu. Tafuta uhusiano mzuri na Mungu. Mungu hajawahi kushindwa. Wala Mungu hajawahi kuwaombwa akanyamaza. Amesema niiteni nami nitaitika. Anasema Yesu yeye akikaa ndani yetu, maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe jambo lolote kwa jina lake atatupa. Na tuamini kila tunachomuomba ametupa, na kila tulichokiomba kimekuwa cha kwetu. Wewe kwa nini unakata tamaa? Kwa Lazima unibariki. Sikuachi, hebu mng'ang'anie Mungu. Ng'ang'ana, mwambie Mungu sikuachilii mpaka nipokee muujiza wangu. Sikuachilii Mungu mpaka nikuone. Nataka nijue wewe Mungu kama upo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu lazima hawezi kunyamaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi yataondoa vizuizi. Viko vitu vingi ambavyo vimezuia kwenye maisha yetu. Nyakati nyingine tunatembea kwenye hofu, nyakati nyingine tunatembea kwenye magonjwa, lakini nataka nikuambie, mwambie Mungu yeye anaweza. Mungu anataka asikie sauti yako. Mungu anataka asikie unamweleza. Mungu anataka asikie unamlilia. Mungu anataka asikie umetenga muda kwa ajili yake. Ukamwambia Mungu, niko mahali hapa, siondoki Baba pasipo kunitendea. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yote yale magumu yaliyoko mbele yako Mungu atayaondoa. Mpango wa Mungu kuishi kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka pale ulipopokea tu Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila kitu kiliondoka. Ni kweli tunapitia changamoto kama wanadamu, lakini iko neema ya Mungu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Iko neema ya Mungu kwa kila anayemwamini. Inawezekana unapita kwenye wakati mgumu, lakini nataka nikuambie iko neema ya Mungu iwezaye kukutoa hapo. Toa hofu, tafuta bidii ya kumtafuta Mungu, tafuta uhusiano mzuri na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine, maombi yatatusaidia kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yatatusaidia kushinda majaribu. Jaribu kukimbia kimbia kutokana na muda, Mungu atatusaidia. Maombi yatatusaidia kushinda majaribu. Na kuna majaribu ya aina tofauti, aina mbili. Jaribu la kwanza ni yale majaribu ambayo Mungu anayaruhusu kwako kama alivyoyaruhusu kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna majaribu tu Mungu anaachilia ili kuipima imani yako, ili kujua msuli wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majaribu Mungu anaachilia kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unapita unasema, kwani Mungu anione? Kwani Mungu mbona nimemuomba sana, nimemtafuta sana? Lakini Mungu anataka aipime imani yako. Mungu anataka aone msuli wako. Lakini unawezaje kushinda pasipo kuomba? Unawezaje kuvuka? Usipoangalia hilo jaribu ambalo Mungu ameliachilia kwako, unaweza ukamwacha Mungu. Usipoangalia vizuri, unaweza ukaangukia pabaya. Lakini nataka nikuambie, hilo jaribu inawezekana Mungu ameliachilia kwa sababu anakuamini. Hilo jaribu ameliachilia kwako kwa sababu anataka kuipima imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliachilia majaribu makubwa sana kwa Ayubu,